Latest in Machakos County.
Thank you very much, Joy. Shukran sana. Ni kwamba kwa sasa tuko katika shule ya Machakos Academy bila shaka, ambapo ndicho kituo kikuu cha kuhesabu kura katika kaunti ya Machakos. Na Joy, kusema tu ni kwamba vituo vyote 1332 basi zimeweza kukamilisha kupiga kura. Ni vituo kichache tu ambavyo kwa sasa vimesalia, na lakini inasubiriwa kwamba ama inatarajiwa kwamba ifikapo mida ya saa 2, saa 3 basi shughuli nzima itakuwa imekamilika, ambapo bila shaka pia wote wale maafisa wanaosimamia upigaji kura katika vituo vile basi pia watakuwa wanaweza kutuma matokeo ya uchaguzi katika vituo hivyo basi. Na hivyo basi tunatarajia kwamba tuko hapa, hichi ndicho kitu ambacho bila shaka kitakuwa nitangazwa ni nani ambaye atakuwa ameshinda katika kiti cha ugavana, kiti cha useneta, mwakilishi wake pamoja pia na hivyo viti vitatu. Na hivyo basi Joy, kwa sasa tuko hapa tunasubiri tuone ni yepi ambayo yanajiri. Nikikumbusha tu ni kwamba tuna vituo 1332 katika uchaguzi wa mwaka 2013. Bila shaka Gavana Alfred Mutua alishinda kwa zaidi ya kura 250, ambapo bila shaka wale ambao walikuwa wamerejista kupiga kura walikuwa ni watu elfu laki nne na arobaini na tano na juu kidogo. Naye gavana ambaye anawania kiti cha gavana pia Wavinya Ndeti wakati huo alipata kura zaidi ya 92,000. Na hivyo basi tunatarajia ama tunasubiri tuone ni vipi iwapo hesabu ama iwapo mambo yatabadilika katika kaunti ya Machakos. Iwapo basi tutaendelea na maendeleo chap chap ama tutapata Wiper katika eneo hili la Machakos. Kwa hivyo basi tuko hapa, tuko ange usiku mzima kukujuza ni yepi ambayo yanajiri katika maeneo ya Machakos. Bila shaka pia kama unavyojua ni kuwa kwa sasa tunaendelea kupokea matokeo ya rais. Pia tutajua ni idadi gani ya watu ama kaunti ya Machakos ambayo pia imeweza kuchagua rais kutoka eneo hili. So Joy, for now I have not much. We are waiting to see what is going to be happening. Back to you in studio.
All right, thanks a lot, Nick. That's Nick Wambua in Machakos County. Now, taking a look at the presidential results so far in from Machakos County, we are looking at Raila Odinga, who currently has 37,598 votes, and Uhuru Kenyatta at 6,845 votes, Joseph Nyaga at 266 votes, and John Ekuru Aukot 113 votes, Shakalaka Jirongo at 80 votes, Japheth Kaluyu 59 votes, and Michael Mwaura 55 votes, Mohamed Abduba Dida at 54 votes. Now, of course, we'd like to also take a look at Kisumu County just to see exactly what the results there look like. Let's see. Quite